Yangu umzima wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV. Hii ni Dunia Duara, dakika 30 za kukupasha habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Jina langu ni Sakina Chambulilo, karibu ungana nami. Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar Zubeir bin Ali ametangaza kuwa swala ya Eid al-Fitr itafanyika Jumanne Mei 3 katika msikiti mkuu wa Muhammad wa sita uliopo Kinondoni Muslim jijini Dar es Salaam, na kwamba Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi kwenye baraza la Eid. Tupate taarifa zaidi.
Swala ya Al-Eid itaswaliwa katika msikiti mkuu wa baraza hapa, msikiti wa Muhammad 6 hapa Kinondoni, makao makuu, kunako saa 1 asubuhi siku ya Jumanne. Na baraza la Eid litakuwa katika Mwalimu Nyerere, katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere wakati wa jioni kuanzia saa 8 mpaka nyuma kidogo ya magharibi. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote na Watanzania wenye kutaka kuhudhuria katika baraza waweze kuhudhuria, na ni matarajio yetu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu, atakuwa ndio mgeni rasmi katika baraza la Eid. Karibuni nyote tuweze kusherehekea Al-Eid na baraza letu. Ahsantum.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro ameahidi kupeleka timu maalum ya askari polisi kudhibiti vitendo vya wizi wa pikipiki vinavyoelezwa kukithiri mkoani Arusha.
Nimekuja kuwasalimia, nimepita nilikuwa nakwenda kuangalia kituo chetu, sio kizuri, ni lazima tukitengeneze vizuri. Hakijakaa vizuri, lakini nilichoona wizi wa mifugo hakuna. Nawashukuru sana, hakuna wizi wa mifugo, lakini nilichoona kuna wizi wa pikipiki. Kwa hiyo wizi wa pikipiki naona upo. Sasa niwaambie mambo yafuatayo. Nitaleta timu yangu kwa ajili ya kufanya operation ya wizi wa pikipiki, lakini hatuwezi kufanikiwa, lazima mtupe taarifa, sawa sawa. Na wale ambao wana tabia wizi wa pikipiki waache. Narudia, wale ambao wana tabia wizi wa pikipiki waache. Sababu mimi nikifika mahala nikitoa salamu, majibu yake huwa sio mazuri. Kama unampenda mke wako, unampenda mtoto wako, unapenda namna gani, mwambie aache. Ni biashara ambayo hailipi. Haiwezekani mtu atafute pikipiki yake anunue pikipiki milioni 2,200,000, wewe ujifanye unakuja kuchukua kwa nguvu na hivi. Mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo timu yangu itakuja kufuatilia wale wezi wa pikipiki na wale ambao wanafikiri wanaweza kutajirika kwa kuibia watu wengine pikipiki, nasema waache. Lakini lingine nilichoona ni uvunjaji huu. Kwa mtu anaingia kwenye nyumba ya mtu anavunja, anaiba. Niwaombe ndugu zangu wa Ngara na Nyuki, wale vijana, maanake mtu mzee hawezi kwenda kuiba kwenye nyumba. Ni vijana wadogo ndio wanaweza kuvunja, wanakwenda kuiba. Sasa unaiba television, unaiba si kinakusaidia kitu gani? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana wale wanaofanya haya tuache. Lakini naleta askari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Lazima tuwe na vikundi vya ulinzi shirikishi. Askari wenu hawatoshi. Kwa mfano hapa tuna askari, nimehesabu askari watano. Hawawezi, eneo ni kubwa. Sawa sawa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu amenipa askari takriban 4,000 na kitu. Wote wako kwenye kozi sasa hivi. Kwa hiyo akitoka ndio ataongeza nguvu. Sasa askari watano hawawezi wakafanya doria ya kutosha. Njia peke yake ni vikundi vya ulinzi shirikishi wale.
Na kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitr, mwanahabari wetu Charles Mandia ametembelea soko la Karume kuangazia bei ya mavazi, naye Akrem Kumbata ametembelea soko la Machinga Complex ili kuangazia bei ya vyakula.
Waislamu kote nchini wanataraji kusherehekea siku ya Eid el-Fitr hapo kesho, na nimefanikiwa kupita katika soko la Karume jijini Dar es Salaam na kuangazia bei za mavazi, na nimefanikiwa kuzungumza na wateja pamoja na wafanyabiashara wa soko hilo, na hapa wanaeleza.
Sasa bana, kipindi cha nyuma tulikuwa tunanunua nguo kabla ya sikukuu au kabla ya mwezi wa Ramadhani tuseme, au sio bana? Bei mi sioni utofauti haswa kwenye nguo za kiume.
Bei ndo zile zile, kama jinsi ulikuwa unanunua 20,000 ni 20,000, au sio bana? Utofauti labda upo kwenye upande wa nguo za kike tu. Umeona bana, nguo za kike ndo naona kidogo kama zipo juu sana kuliko hata za kiume. Kwa mimi kwenye maoni yangu ninayoona ndo hivyo, lakini vinginevyo sijaona. Na labda watu wengine wanaolalamika kuhusu labda eti oh, bei zinapanda kisa mwezi wa Ramadhani au kipindi cha sikukuu, mimi naona labda hao sio wavaaji, lakini mvaaji kama mvaaji, bei ndo zile zile.
Kwa mteja sometimes kuna wateja ambao ni waelewa. Sema kuna ambao washakariri bei. Kwa mtu sometimes anaweza mteja ashazoea kununua nguo shilingi 3,000. Kwa hiyo unapomtajia shilingi 5,000 kidogo inakuwa ni changamoto kwetu. Lakini sisi inabidi tukomae hivyo hivyo yani kutokana na uzoefu wetu sisi. Kwa hizi biashara sasa hivi tunafanyia kama uzoefu. Sio kama labda ni faida kubwa, yani tunafanya kwa sababu ndo tushazoeleka yani. Sababu sema labda utoke hapo uende katika sehemu nyingine kufanya biashara nyingine, yani kuchukua yani kupata jina itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo yani tunauzia uzoefu yani. Kwa hiyo biashara sasa hivi ni ngumu na nguo zimepanda bei dukani, sio sisi tunapandisha bei. Maana tunapenda tuweke kazi itoke faster faster. Sema kutokana na bei ambayo sasa hivi dukani wanatuuzia, lazima na sisi tuna nini yani tunaenda kama wanapotaka wao. Brother.
Yaani mfanyabiashara kwanza sisi huwa tunachukulia tunawazoea kwanza wateja wetu, ushanifahamu? Kwa hiyo mteja anapokuja kabla ya sikukuu huwa tunajua, na sisi wenyewe tunavyoenda kule tunajua kwamba sasa hivi tunanunua nguo kwa bei za kawaida, ila inapofika muda fulani wanapandisha bei. Kwa hiyo unaweza kama nilivyokuambia kwamba mteja anaweza akaja hapa akamwambia hii jinsi shilingi ngapi, ukamwambia labda 20,000 au 18,000 jinsi ya mtoto. Kwa hiyo anaweza akajua tu kabisa hizi ndo bei zake muda kama huko. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho tayari ashakijua.
Naam, hao ni wafanyabiashara wa nguo pamoja na wateja ambao wananunua nguo kuelekea siku ya Eid el-Fitr. Vipi Akrem Kumbata kwa upande wa chakula kuelekea siku hii ya Eid?
Asante sana Charles Mandia. Mimi nipo katika soko la Machinga Complex hasa kuja kuangazia bei ya nafaka pamoja na viungo kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Je, ikoje? Bila shaka naenda kutana na wauzaji wa nafaka.
Kwa sasa hivi mchele ni shilingi 2500, 2200, 2000. Hiyo 2500 unapata ule quality mchele mzuri. Unaona, lakini kwenye shilingi 2000 ukinunua ni mchele ni mzuri, lakini hauna ile ladha ya kusema huu ni mchele.
Kuelekea sikukuu ya Idi, bidhaa bado ziko vile vile, hakuna kilichopanda. Sema tu tumerudi chini kwa sababu tunatamani watu watoe zakatul fitri. Yaani kuna ile ada ya Waislamu kutoa kilo 2.5 kuwagaia wale watu ambao wasiojiweza na wao waweze kupata hiyo. Kwa mfano unaona mchele huu ukienda kutembea masokoni haufanani na bei ambayo tumeweka hapa. Kwa hiyo kwa sababu ili watu waweze kupata na waweze kusherekea Idi Fitri.
Kesho ndio sikukuu ya Eid al-Fitr ambayo ilikuwa ikisubiriwa na Waislamu, hasa wale ambao wamefunga siku 30 bila shaka. Unaambia nini sasa kuhusiana na viungo? Kesho bila shaka itakuwa ni pilau kwa kwenda mbele.
Na mimi ndo maana nawapenda kuwakaribisha waje kununua zaidi viungo kuelekea hii sikukuu ya Idil Fitri, waje Machinga Complex, waje kutuunga mkono ndugu zao.
Biashara labda bei zikoje?
Bei kama kawaida tu, tena bei ni kuna punguzo la bei zaidi. Mwaka jana vitunguu saumu ilikuwa inauzwa 5,000, lakini mwaka huu ni 3,500 tu. Kwa hiyo wakaribie zaidi, huku punguzo la bei lipo kubwa zaidi.
Asante, nashukuru sana.
Mimi naitwa Delfina Temu. Kuhusu biashara hii ya leo ambayo inaendea sikukuu ya kesho, tunaiona ni nzuri kiasi kwamba biashara inatembea, lakini sio kivile kama mwanzoni.
Wafanyabiashara wa mavazi wamesema bei ni za kawaida, hakuna mabadiliko makubwa. Lakini katika soko hili la nafaka Karume pamoja na Machinga Complex pia wamesema bei ni zile zile ambazo zimezoeleka kila siku. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka kwenye habari za kimataifa ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema raia kadhaa tayari wameondolewa kutoka eneo la kiwanda cha chuma katika mji wa bandari wa Mariupol uliozingirwa kwa karibu miezi miwili na vikosi vya Urusi. Tupate taarifa zaidi.
Kupitia ujumbe wa Twitter, Zelensky amearifu kuwa Kundi la kwanza la raia 100 wamefanikiwa kutolewa kwenye viunga vya kiwanda cha Azovstal na watapelekwa kwenye jimbo la Zaporizhia umbali wa kiasi cha kilomita 200. Shirika la Msalaba Mwekundu limethibitisha kuwa linafanya kazi na Umoja wa Mataifa kuondoa na kuwasafirisha raia waliokwama kwenye uwanja wa vita kupitia njia za kiutu zilizoafikiwa hivi karibuni. Mamlaka nchini Ukraine zinasema takriban raia 1000 walikuwa wamekwama kwenye mahandaki ya kiwanda cha Azovstal, lakini Urusi wengi ya waliozingirwa kwenye eneo hilo ni wanajeshi na mamluki kutoka mataifa ya kigeni. Nikiripoti habari za kimataifa, Charles Mandia, Mlimani TV, elimu kwanza.
Baadhi ya wadau wa michezo nchini wamesema kuwa hawakuridhishwa na viwango vya wachezaji wa Simba na Yanga katika mechi ya watani hao wa jadi iliyomalizika kwa suluhu.
Kwa kimtazamo, dabi ukiangalia hata mimi mwenyewe napata kigagaziko, kwa sababu ukiangalia sana dabi, yani kukamiana kuna kuwa kwingi sana. Dabi ya juzi ukifananisha na ile dabi iliyokwisha ya mechi ya kwanza ile pale, mechi ya kwanza at least kulikuwa na mpira ulionekana, lakini dabi ya juzi hapa, yani kwa mpira unachezwa sana hapa katikati, lakini wakishafika kwenye hadi ya 18 kwa upande wa Yanga na wakishafika kwenye hadi ya 18 kwa upande wa Simba, yani kukamiana kuna kuwa kwingi, yani wanatumia techniques kali sana, kwa sababu kila beki huwa anaogopa lawama kwamba bwana ile goli limetokea kwangu. Kwa mfano kwa upande wa Yanga mfungaji anaeleweka ni Mayele. Angalia Mayele jinsi alivyokuwa tighted. Na upande wa Simba huko mchezaji ambaye mwenye vitisho vikali alikuwa ni Bernard Morrison. Angalia Bernard Morrison jinsi alivyokuwa anafanya nini, anakabu. Lakini ukabaji huu kama ungekuwa unaendelea kwenye mechi zingine hizi ndogo ndogo au mechi za kimataifa, basi nadhani ligi yetu ingekuwa imefika mbali sana.
Ilikuwa nzuri na dabi ilienda 50-50. Dabi kwa tani zetu kwanza waliingia kwa kutegemea kwa watapata ushindi kwa kuhusu hasa huyo Mayele wanamtegemea. Lakini sasa sisi tumejipanga na sisi tukaona hawa na sisi tusiwe mteremko, kwa sababu na sisi tumejipanga na sisi tukawa tumeingia na tumejua hawa tunaingia nao tusihakikishe wapate nani ushindi wowote. Ndio maana dabi ikaenda draw.
Kweli kwa sisi upande wa Yanga ilikuwa ni dabi mzuri, kwa sababu si hatukuingia moja kwa moja tupate pointi 3. Tuliingia tupate ushindi au tupate draw kama tulivyopata. Siku tu Yanga imetusaidia kwa sababu gap baina yetu sisi na mtani litakuwa ni lile lile alama 13, ila mtani atakuwa na mchezo wake mmoja mkononi. Kwa hiyo kama atabahatika kushinda game yake yaliyokuwa mkononi itakuwa ni gap ya point 10. Point 10 katika game 9 kwa sisi watu wa Yanga tunasema kwamba moja kwa moja kwamba tunaenda kutangaza ubingwa huu, kwa sababu sioni mtu wa kutusimamisha na sioni mtu kwamba anaweza kutuzuia, kwa sababu mtu tuliotegemea au Watanzania waliotegemea atatuzuia alikuwa ni Simba. Lakini kama Simba mwenyewe ameshindwa kutuzuia, sioni timu ya kwenda kutuzuia pale. Na mwaka huu Yanga ni mwaka wetu kama tunaenda kuchukua au ubingwa na kujiandaa na mashindano mengine ya klabu bingwa yanayokuja huko mbele.
Habari hizo za michezo ndizo zinazokamilisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioandaa, jina langu ni Sakina Chambulilo na kutakia Eid Mubarak.